Mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Mambo vipi mtazamaji wa Gala Vibe, si ndio? Ni muda mrefu hatujapiga story kuhusiana na masuala mazima ya movie. I think ni siku kama mbili tatu hivi hatujapiga story kuhusiana na masuala mazima ya movie. Ni siku nyingi kwa sababu kuna watu ambao movie kwao ndo kilevi chao, movie ndo starehe zao, wao na masuala mazima ya mitandao, masuala sijui msanii huyu kafanya hivi, msanii huyu kafanya hivi, kwao ni vitu viwili tofauti. So movie ambayo tunaipata kupitia Film Focus, kupitia Gala Vibe, kupitia Galaxi Media ndio inamfanya refresh, si ndio? Kwenye kiti kuna Jojo TZ na hakikisha nakupa latest movie, lakini hata kama sio latest tunakuwa tuna movie moja kali ambayo ilitoa vipengele vikali sana ambavyo haijawahi tokea. So kupitia Gala Vibe tunapiga story kuhusiana na movie za namna hiyo. Mimi naitwa Jojo TZ, ndo nitahakikisha nakupa story za movie hii. So I think last time tunazungumzia kuhusiana na masuala mazima ya movie, tulizungumzia movie ya Karate Kids ambayo ilikuwa ni movie ya Jackie Chan, ndio mpya, achana na ile ya mwaka 2015 na zile zingine zilizotoka ya mwaka huu namaanisha, si ndio? So leo nimekuja na movie ambayo I think haijawahi yani haijatoka kwa mwaka mzima, haijawahi tokea movie ya action kali kama hii. Hii ni movie inamhusisha Jackie Chan, ndio mhusika mkuu. Movie inaitwa The Shadow Edge. The Shadow Edge. The Shadow Edge bwana ni movie fulani hivi inahusisha mapanga, risasi, ngumi, yani action fulani hivi amazing sana. Tunamfahamu Jackie Chan katika upande wa action hajawahi kutoa boko, si ndio? So licha ya ujana ya uzee wake aliyokuwa nao sasa hivi, still bado anaendelea kufanya vizuri katika upande wa action. Na movie hii bwana wao wachambuzi wa movie wanasema kwamba mpaka sasa hivi dakika hii, yani mwezi huu tuliokuwa nao, haijatokea movie kali kama hiyo. So The Shadow Edge ni movie ambayo inamuelezea Jackie Chan alikuwa ni afisa polisi wa miaka iliyopita akawa amestaafu, lakini sasa jeshi la polisi la miaka hii likawa linamhitaji tena aje aungane na wanadigitali ama na watu na maafisa wa miaka hii kwa ajili ya kupambana na wahalifu ambao walikuwa wanatakiwa kuingia katika nchi husika na kuiba vifaa vya kiteknolojia katika nchi husika. So Jackie Chan amecheza humu kama ni mtu fulani hivi ambaye hazingatii kabisa masuala mazima ya digitali, masuala ya kimitandao, anapigana kutokana na uhalisia wake alivyokuwa akijifunza enzi hizo, na alikuwa ni mwanajeshi bora. So the time serikali imemhitaji kuingia kwenye jeshi la polisi la miaka hii ambayo inatumia sana mambo ya kidigitali, is like kama akawa na ugumu fulani hivi, lakini mwisho wa siku akaingia na kuingia sasa kipigo chake ama uongozo wake dhidi ya majangili naweza nikasema was so. So ni movie fulani hivi ambayo ukiangalia sidhani kama utajutia. Ni movie ya action. Nimekwambia wachambuzi wa movie wanasema kwamba hii ndio movie pekee bora ya mwaka 2025 mpaka sasa hivi ambayo imewahi kutokea. Movie ilianzia China, lakini ilifanya vizuri China na mpaka kuja kufikia hatua ikasambaa nchi zingine zote, hata Bongo ikafika. So hakikisha unaitafuta movie hii, ni kali sana. By the way, mimi sinaga mengi ya kukuambia masuala mazima ya movie. Nakwambia tu kaitafute movie ya The Shadow Edge. Utanishukuru baadaye. Ni Jackie Chan jamani. Nyie watu mnaopenda zile huha, Jackie Chan msisahau. So utanishukuru baadaye. Tukutane baadaye. Mimi naitwa Jojo TZ. Hii inaitwa Galaxi Media. Subscribe, share, like, to follow, lakini pia usihakikishe kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii at the same name. Tukutane baadaye.